Nataka tusikazane hapa Thika, na nizungumza nikisema I am the most senior politician in Kenya. I am the most senior politician in Kenya. Mimi nilichaguliwa na Matiba na Kibaki. So what I'm going to say today is to make sure we succeed. Wangapi wamekubali to succeed? Hapa Kenya, the only problem we have is Kasongo. The only problem is Kasongo. Na tunaburudishia asante kubwa sana Uhuru Kenyatta kwa kusimama pamoja na Raila Amolo Odinga. We are saying if you are not the problem, you must be part of the solution. Problem yetu ni Ruto. Ebola inakuja Kenya kwa sababu ya nani? Sijasikia Ebola inakuja kwa sababu nani? Uwizi imezidi Kenya kwa sababu ya nani? Ruto amechukua mashamba Kenya nzima kwa njia ya uwizi. Wa vijana wetu wameuliwa kwa sababu ya nani? Kasongo anapiga watu risasi ovyo ovyo. Na Kasongo pia anateka watu nyara, vijana haswa. Kwa hivyo Kasongo ni one, one. Tunaomba kama Linda Mwananchi tuwe na People's Movement ya Kenya nzima, tushikane Kenya nzima. Wangapi wamekubali tushikane Kenya nzima?
Risasi ya mguu.
Na risasi zetu, risasi zetu, hatutaki kuharibu risasi zetu, hatutaki kuharibu risasi zetu.
Risasi ya mguu.
Right now, Sifuna is part of the solution. Babu Owino is part of the solution. Osotsi is part of the solution. Orengo is part of the solution. Kalonzo is part of the solution. Hata Gachagua is a part of the solution.
The problem is not Gachagua. The problem is not Kalonzo. The problem is Ruto. Wangapi wamesema Ruto aende?
Aende, aende, aende. Mimi, this is the happiest day of my life. This is the happiest day of my life. I've come to Thika, I've seen rallies. Lakini sijaona rally kama hii hapa Thika. Nimekuja hapa na Matiba, tumekuja hapa na Raila, tumekuja hapa na Muite. Sijaona umati kama huu. Sasa kazi yetu, kazi yetu, kazi yetu ni kupeleka Kasongo nyumbani. Na mimi kama party leader, mnasikia? Mimi ndio party leader ya ODM Linda Mwananchi. Ile ingine ni debe tupu. Ile ingine ni debe tupu. Ruto, we are sending you home. Ruto, we are sending you home. Ruto, tunakupeleka nyumbani. Juzi Busia ameua vijana watano. So this is the end game. Lazima Kasongo aende nyumbani. Nilisema this is the happiest day of my life. Kwa sababu huyu gavana anaitwa Kang'ata. Kang'ata oye!
Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu.
Kang'ata oye! Kang'ata oye!
Huyu Kang'ata nimepiga na yeye siasa akiwa katika shule, akiwa katika university, hata kujifunza sheria tumefanya na yeye. So when I saw Kang'ata today, I know the game is done. Kasongo is gone. Kasongo is finished. Tuna rally ingine. It is my responsibility. Kwa sababu huyu Kang'ata, we grew with him as a young man. So I am the one to introduce Kang'ata to this audience. Ya kwamba in Kang'ata we have a true leader for Kenya. Kang'ata oye! Kang'ata oye! Osotsi oye! Babu oye! Sifuna oye! Kibagendi oye! Na sisi sote oye! Kang'ata, karibu, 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 karibu.
Harambee! Harambee! Mundu ũranyona guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo? Mumĩrĩte ũguo kwa ũingĩ. He, e, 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 e. Wapi mikono, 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 mikono. DJ, DJ. Nimekuja hapa juu ya sababu nne. La kwanza, mimi naamini Kenya ni kitu moja. Uwe Mjaluo, uwe Mkisii, uwe Northeastern, uwe Mkikuyu, sote jamii moja, jamii moja, jamii moja. Na Linda Mwananchi ndiyo ile vuguvugu ambayo imeleta Wakenya wote pamoja na imeongozwa na Sifuna. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kuna mtu aliapply kusema mahali atazaliwa? Kuna mtu aliomba mahali atazaliwa? Sote ni jamii moja, na ile vuguvugu inasukuma hiyo ajenda ni Linda Mwananchi ya Sifuna na Babu. La pili, mimi nimeangazia sera ambazo zinaweza sukuma Kenya mbele, na nikaona la kwanza, lazima tupatie priority mambo za factories na manufacturing. Na hii serikali nimeona wanaongezea ushuru kampuni ambazo zinatuandika kazi, mpaka zinatoka Thika, zinatoka Mount Kenya, vijana wanakosa kazi Kenya mzima. Kweli ama uongo? La pili, tuko supposed kupatia priority maneno ya education, na ya tatu maneno ya healthcare. Nikiangalia wana katika hawa serikali wanasema ya kwamba ati ile kazi kubwa wamefanya ni kutengeneza nyumba. Kuna mtu ana nyumba hapa? Kuna mtu ana nyumba ya serikali hapa? Kunaye? My view, hiyo pesa ya housing levy ipelekwa kwa masomo, mashule yote ya day school iwe free, si ndio? Si ndio? So far serikali imechukua 120 billion Kenya shilling kwa housing levy. Free day school education inataka only 40 billion. Watoto wote wasome bila malipo, si ndio? Ya tatu ni mambo inahusu healthcare. Sisi ambao tuko kwa county tuna struggle na refund ya SHA. Tungetaka serikali ilete pesa hizo tuweze kupatiana better healthcare kwa sisi sote Kenya, si ndio? Si ndio? La mwisho ile imesema nije ni support hawa vijana. Kwanza nimeambia huyu rafiki yangu Sifuna wakiwa na Babu na Orengo watafuta Wamunyoro, si ndio? Watafuta nani? Watafuta nani? Mimi hakuna kitu nataka. I only want a better Kenya, a better.
A Kenya ambayo tuna create employment kwa vijana wetu, si ndio? Kenya ambayo ita create a better healthcare, a Kenya which is going to create a better education system so that vijana wetu wote wapate kazi, si ndio? Wajua DJ, iko wimbo inasema my people need better education. Mela, my people need better medical attention, si ndio? That is the kind of society. DJ wachilia. Haya. My people need better education.
DJ Spider-Man.
Si ndio hiyo? Our people need better medical. Our people need better education. Si ndio? And that is what naelezea Linda Mwananchi. You fight for a better Kenya, better medical attention. Asante, God bless you.
Harambee! Sasa nataka sasa kumuita kiongozi mwingine, lakini kabla sijamuita, nimeambiwa na hawa viongozi kwamba iko viongozi Kenya hii ambao wanasaidiana na William Ruto kuwaumiza nyinyi, kuongeza ushuru, kuharibu elimu, kuleta Ebola, kufanya ufisadi. Sasa nikitaja hao mnasema shame on you. Nianze. William Ruto, William Ruto, Kindiki, Duale, Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, Alice Ng'ang'a na wengine wote. Alafu iko viongozi wale ambao wanapigania nyinyi. Nani? Mnasema John Mbadi, John Mbadi, John Mbadi, Gladys Wanga, Wetangula, nani? Oburu Odinga, Oburu Odinga. Wacha niwachie hapo na wale wengine. Alafu iko wale wengine ambao wanapigania nyinyi na wako hapa. Nikisema mnasema correct. Riggy G, Riggy G, Kalonzo, Kalonzo, James Orengo, Sifuna, Sifuna, Babu Owino, Kang'ata, Irungu Kang'ata, Ndindi Nyoro, Karungo Thang'wa. Haya, ngoja ngoja, Harambee! Haya, Kimilu, Kimilu, correct. Haya, Babu, haya, Babu, Babu. Hello, wacha tuendelee, wacha tuendelee, nitaje wengine hapa. Oundo, sema correct. Oundo, Kisairo, Mheshimiwa Obadia, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Makau, Mheshimiwa Kalori Omondi, Mheshimiwa Maanzo,
Mama Pauline Njoroge. Haya. Haya, Onyonka. Onyonka. Ndolo. Haya, kama mbunge Majimbo.
Nataka nimuite kijana wetu, babu anakuja. Nataka muite kijana wetu ambaye sisi wote tunaangalia, ambaye anaitwa Mimi ni Sifuna. Mimi ni Sifuna.
Asante DJ.
Asante DJ. Thika oye! Thika oye! Ndugu yangu, naomba weke hiyo bango chini, kuna swali nataka kuuliza. Weka hiyo bango chini.
Nataka kuuliza Thika, mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Hapa katikati mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama leo Thika tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Walituambia hatuwezi kufika Thika. Nataka muongee nao wasikie hapa ni wapi. Hapa ni wapi? Ati hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Nionyeshe kwa kidole kama wewe pia ni Sifuna. Asante sana, kwa sababu tuna mkutano mwingine wametungojea kule Githurai. Mimi nitakuwa mfupi sana. Kwanza nianze kwa kusema asanteni sana kwa kutusubiri, asanteni sana kwa kufika hapa kutusikiliza. We don't take it for granted ya kwamba mmeacha kazi zenu kuja kuongea na wanalinda mwananchi, si ndio? Mujipigie makofi watu wa Thika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Walituambia, unajua sisi wanalinda mwananchi sasa tumekuwa Kenya mzima, tulikuwa Busia kwa kina Oundo, tumeenda Mombasa, tumeenda Nakuru, tumeenda Kitengela, tumeenda kule Narok. Sasa huko kote ambao tumetembea hakuna kura ya Kasongo. Sasa wanatuambia ati hapa Thika ati kuna kura ya Kasongo. Thika kuna kura ya Kasongo hapa? Nataka muonyeshe kwa mkono, kuna kura ya Kasongo hapa? Hakuna kura ya Kasongo hapa. Sasa Ruto mahali huko, mimi ile swali nataka nikuulize tu, utatoa kura wapi bwana? Kura ya Ruto iko wapi? Kwa sababu Kenya mzima watu wamekukataa, na tunakukataa na sababu hapa Thika vijana wetu wengi sana kwa sababu ya ukosefu wa kazi, mtu anashikwa hapa ati ameiba nanasi moja anauliwa. Nanasi na maisha ya mtu inafanana kweli? Unaweza kuwa mtu kwa sababu ya nanasi? Na kwa sababu hawa mama zetu wametupatia nanasi hapa. Hey, wako warembo hapa wametupatia nanasi, wamesema nifikishe hii kwa bibi yangu na itafika mama. Itafika mama. Nataka chairlady wenu wachukue pesa kutoka kwa Sifuna saa hii ya hii mananasi. Wasiseme tumeiba, si ndio? Tuamine kitu, si ndio? Tuwapige kitu. Hapa Thika nanasi ni pesa ngapi? 500. 500. Sasa hii yote ambayo wametupatia hapa, tukiwapea 50,000 ziko sawa? Asante sana mama yangu, tunataka Mungu awabariki kwa upendo ambao mmetuonyesha, na hii mahali mmetoa hii nanasi murudishe pale, si ndio? Wapige makofi yao kina mama wetu. Oh, anasema anataka kuwasalimia, bora tu aseme one time, si ndio? Haya.
Mimi ni wa one term na hakuna kwingine, ni one term. Na mnasema Sifuna na watu wake sio Mosua, tunaimbaga hiyo wimbo. Sifuna si Mosua. Wagosua nagwo. Wagosua na kekere nyaga ĩno gĩa kana mwaki.
Makofi ya Mama yetu hapa, asante sana kwa niaba ya viongozi wote wa Linda Mwananchi. Nitasema mambo mawili peke yake. Ya kwanza, mimi nikiwa kijana mdogo tulikuwa tunasoma katika geography pale primary ya kwamba mji wa Thika is an industrial town, kwa sababu hapa ndio manufacturing ilikuwa inafanyika, si ndio? Lakini kwa sababu ya sera za Kasongo wamewekea hawa industrialists ushuru mzito mpaka kampuni nyingi hapa zinafungwa, vijana wetu wanapoteza ajira, si ndio? Kule ingine ukiangalia nchi zingine, hata bei ya stima ukienda pa Egypt ama uende pale Tanzania, unakuta ushuru ambaye imewekwa pale na bei ya stima ni kidogo kushinda hapa Kenya. Mtu anaamua anahamisha mradi yake anapeleka kule Tanzania. Inafanya kwamba sisi vijana wetu ndio wanapoteza kazi kwa sababu ya sera za Kasongo. Huyo huyo Kasongo ndio mwenye kuwekea hawa watu ushuru, si kama housing levy, ameweka ingine inaitwa SHA na mambo mengine. Inakuwa vigumu wale ambao wanapeana ajira kuandika vijana wetu. Sisi tunataka kusema hivi, wakati ambapo tuta